Maborne kupitia mababu. Mababu watatu, tuna bababa watatu mu Biblia. Baba wa kwanza ni Mungu. Biblia inasema msimwite hata mtu mmoja duniani baba yenu, sababu muna baba aliye wapi? Aliye mbinguni. Baba aliye Mungu ameweka tayari misingi kwenye shamba lake, na hii borne yenye tulisema imewekwa kwenye shamba ni mafundisho. Borne ni mafundisho, haiko tena muhate, haiko tena sima, lakini ni mafundisho. Jambo la pili ambalo tulisema walioweka misingi pia juu ya shamba ni manabii. Manabii walitabiri, walionyesha gisi ya kutumikia Mungu ama sababu. Mitume walionyesha sababu ya kuweza kumtumikia Mungu. Ni wale ndio ambao tutauliza sababu gani ninapasha kumtumikia Mungu. Na jana tulileta jibu la kwanza tukasema hivi, Mungu aliambia Musa, nimeona taifa langu ndani ya Misri, nimeona mateso wanayoipitia, alama ndiyo hii. Ninakutuma watoe ndani ya Misri, lakini watakapofika kwenye mlima hii watanitumikia. Tukasema jana hivi, ninashukuru Mungu sababu Mungu hakusema watakapofika Kanaani ndiyo watanitumikia, lakini alisema ni katika jangwa. Ndani ya jangwa hamuna maji, ndani ya jangwa hamuna mashamba, ndani ya jangwa hamuna magari, ndani ya jangwa hamuna PPP. Ndani ya jangwa hata mtu anaweza kuwa tasa, ndani ya jangwa unaweza kuwa uko mgonjwa, ndani ya jangwa unaweza kuwa hauna lolote, lakini aliyekuokoa anahitaji umtumikie. Na kwa nini ilibidi awamtumikie ndani ya jangwa? Hayombe baanje fika Kanaani. Tulisema hivi, Biblia inasema utamfundisha mtoto akiwa angali mdogo, ili atakapokomaa asifanye nini? Asisahau sheria za Mungu. Kanaani ni wakati umekuwa mtu mkubwa, lakini mtoto mdogo ni nani? Barua ya Yohani inasema hivi, enyi watoto wadogo ninawaandikia sababu dhambi zenu zimefanya nini? Zimesamehewa. Vijana ninawaandikia sababu mmefanya vita na mmekuwa washindi. Wazee ninawaandikia sababu mmemjua yeye aliyekuwa tangu mwanzoni. Mtoto anayeongelewa ndani ya Biblia ni kila ambaye ameamini Yesu Kristo. Biblia inasema amepewa uwezo ya kuwa mwana wa Mungu. Unapoingia umeitwa mwana, inabidi ufundishe sheria za Mungu ili wakati yenye utakomaa usifanye nini? Usizisahau. Haleluya. Mnajua ukisoma ndani ya Biblia, Biblia inasema hivi, ukikuta kuku ama ukikuta tai inalalia vitoto ndani ya vioto katika miji ya Yerusalema, usibebe tai kubwa, usibebe kuku kubwa, lakini beba vifaranga. Nasikia lile andiko. Unapita katika mji wa Yerusalema unakuta tai ama kuku iko nalalia vitoto, usibebe mama, acha mama, beba nini? Vitoto. Unajua juu ya nini? Vitoto unaweza weza kuviredresse na vitakuwa facile kuingia kwenye shauri. Lakini chichenye chisaka kotera acho chinakuwa na chiko deja na gisi chinatembeaka. Na ndio maana mtaona mafundisho ya mingi na pingiwaka na benye banajita balimu benye abakujifunza kata. Juu ya nini? Ni bikuku vyenye bisafa nini? Bisakomala. Na ndio maana kama unataka funza, anjia kwa watoto wadogo na habayeneza meno 30. Muangalie na muarme. Muarme habarekritake batu bapatapata mi. Bakiandika tangazo banasemaka 18 inférieur à 25. Juu ya nini? Banajua supérieur à 25 habeze kutia motena morale. Haleluya. Na ndiyo maana Biblia inasema umfunze mtoto na ngali mdogo ili atakapokomaa asisahau sheria za nani. Mtu akianguka na saka komala kusudi ashimame, neema ya Mungu.
Ndiyo maana mtasoma kitabu cha Waebrania kinasema hivi, kitabu cha Waebrania sura yake ya 6 inasema ceci c'est que nous ferons papa papa, pale chini nasema kwa maana aliyeanguka kumrudisha upya haifanyi nini? Haiwezekani. Mnajua kwa nini? Asaka kuwa na 32 da. Unamsomeaka hii verse na anasoma ingine. Unasoma hii na anasoma ingine.
Ndio.
Unasoma hii na anasoma ingine. Na ndiyo maana nikikuya fundisha benye balikomalaka jinsi ya kumtumikia Mungu, utaona tu batakuwa na shingo ngumu. Muangalie bien, benye balisaka komala, batu bote banaweza imbia Mungu, ye niko na trache. Benye basaka komala habajuake kuchelewa kukanisa gisi ni zambi. Benye balisaka komala biko na comportement yabo, na ndio maana Biblia inasema beba vifaranga, achana na lule lukuku. Sasa tuko hapa, tuko najibu kwa nini tumtumikie Mungu. Haleluya. Tulisema hivi, inabidi kufika ndani ya jangwa na pale ujifunze kumtumikia Mungu. Wakati yenye utaingiaka Kanana, hautasahauaka sheria za Mungu. Na ndakwambia hivi, Mungu iko na ko. Sijue mkiswahili ndasema nini. Mungu iko na makusudi. Angalia gisi anasema hivi: mie Mungu niliamua mukanana nisifukuze maadui zenu wote. Mnajua lengo ni nini? Msije mkasahau vita. Donc Mungu mumakusudi anaacha mukanana maadui. Kisha naambia Waisraeli, msiwaze nilishindwaka kuwafukuza. Kusudi langu ni hili, msisahau nini? Vita. Mtoto akizaliwa mumufundishe vita. Juu akikomala na hajue vita, wale maadui batamunyang'anyaka Kanana. Na ndiyo maana nawaambia hivi, kuna mambo mengine mu maisha yangu ni kusudi ya Mungu, na anataka inisaidie kuninyenyekeza. Paulo naye alipataka kusudi la Mungu. Mungu anamwambia hivi, umeomba nikuponye, lakini mie Mungu nimeacha ile mwiba kwa kusudi. Neema yangu inakutosha. Kwa kusema ninashindwa kukuponya, haiko kusema ninashindwa kukuya msaada, lakini kusudi langu, neema yangu inakutosha, lakini ile mwiba inapunguza kiburi ndani mwako. Mungu huyu kwa ajabu huyu kabisa, bakia tu kule mbinguni. Donc ule Mungu unapomfuata ana mambo mengine anaifanya kukusudi, anakupa upako ya kufufua wafu, lakini mwiba inabakia ndani mwako. Mke wangu anaombeaka batasa banazala, lakini yeye hayazalaka. Kisha Mungu ananiambia kuna siku nitakupatiaka mtoto. Ndio vile tu anasema. Nikimuuliza ananiambia mie njo najua kusudi. Donc Mungu ni Mungu wa kusudi, asitoshe maadui zote maisha yako, akuachie maadui zingine kusudi uendeleshe vita. Ninakumbuka ndani ya maombi yangu ninazoeaka kuambia Mungu hivi, Mungu usiniime maadui, weka maadui pembeni yangu, lakini nipe nguvu ya kuwashinda. Sababu ukiambia Mungu amalize maadui haiko maombi. Donc maana pale na haupendi kujifunza vita. Ukiambia Mungu amalize maadui, maana unasema haupendi kujifunza nini? Kujifunza vita. Sasa utajua kagisi Mungu ni mkubwa namna gani na hakuna maadui. Utajua kagisi maombi yako inajibiwa namna gani na hakuna maadui. Kisha ninaongeza ninamwambia, lakini pia weka watu pembeni yangu watakao niombea, watakao nipenda, watakao nisamini, watakao nishauri. Ninaambia tena Mungu hivi, lakini watakaponishauria nipatie masikio ya kuwasikia na kuwasamini. Unajua Mungu anaweza kupatia watu lakini macho yako haioni. Mungu anaweza kupatia watu lakini haukuwe na masikio ya kuwasikia. Mungu anaweza kupa watu lakini hauwapatie kiti pembeni yako. E finalement banaweza kuacha, unaanza jiuliza, ha, basi nako saka kama ni safa nini? Wengi unabafukuzaka. Mungu atusaidie. Amen.
Umefika Kanana, umefika ndani ya jangwa, jifunze kutumia. Mungu anafurahiaka mtu senyiko. Mungu anafurahia mtu unapomtumikia, haiko sababu ulishiba, haiko sababu ulivaa, haiko sababu uliuza avyo, lakini ni sababu najua ya kwamba paka hapa Mungu ameitwa Ebenezer. Unajua maana kusema Ebeneza ni kusema paka hapa Mungu amenipigania, paka hapa Mungu ametenda, paka hapa nimeona mkono ya Mungu, paka hapa ninajua kwamba Mungu yupo, na ili nasababisha tutumike pasipo kusukumwa. Sasa jambo la pili, jibu la pili ndio yenyewe ninakia jibia siku ya leo. Nikijibia tatu, ukikatala kutumika, kitabu kia Yakobo na kitashimama mbele yako. Anayejua kutenda mema pasipo kuitenda kwake ni nini? Ni dhambi. Sasa ninaamini wewe kitabu kia Yakobo hakitashimama, sababu utajua kweli na kweli itakuacha nini? Itakuacha huru. Kwa nini nimtumikie Mungu? Jambo la pili, c'est pour répondre, ni kwa ajili ya kujibu kwa lengo na kusudi ya uumbaji wangu duniani. Ni ili nijibu kwa kusudi la uumbaji wangu duniani. Na pale ninaamini unisikie vizuri. Batu ba mingi ukibauliza hivi, juu ya nini uliumbiwaka? Banajibiaka hivi, Mungu njo mwenye anajua. Sijue bo kama kabla mie si aleta majibu, eske na uteza jibia kwa nini uliumbiwaka duniani? Usapima kujiswali, kwa nini niliumbiwa duniani? Lengo la Mungu kuniumba duniani ni nini? Unaona, kitu kenye hakijue kusudi lake hakiwezi jouer parfaitement role yake. Unajua, ninazoea kuambia watu hivi, wakati yenye watu wa sécurité banasemaka sécurité ni ya watu wote, nina comprendre keke habaya juaka maana yenye inachaka bana baitamo les agents de la sécurité. Unaona gisi bana baita bien ba agent ya nini? Yes. Est-ce que mie njo banaitaka mo agent wa sécurité? Abo bana baitaka mo ba agent ya nini? Yes. Kisha nasikia sécurité ni ya watu wote, tuangalie gisi ya kufanya mie ndaangalia gisi ya kufanya oh, tujipiganie. Ndajipigania na nini? Donc ukiona gouvernement yenye nanja bambia mujipiganie, mujue na Isaka shindwa. Sukuko benye bameitiwa kupigana. Na dayere wewe bakikona na bunduki, kesho unaenda pale ku auditorat militaire, unajua français yenye batakwambia détention de munitions illégale, kukuwa na vyombo vya vita na haufai. Nikusema kuna mtu anayefanya nini? Na dayere akipita pale na teni hautastuka. Lakini kesho nikikia humu na bunduki, eske na utaikala tena? Na utauliza se eske pasteur na sa kwa msoda kwe? Nikisema nini? Unajua kwamba tangu umenijua sijawahi kuingia humu na nani? Na bunduki, na sijawahi kukwambia kwamba ninabebaka bunduki. Na ndio maana ndawaambia hivi, kama haujajua kusudi lililoacha unaumbwa, hautaweza kujibia kwa ile kusudi. Nitapana mambo mawili yenye naacha nina njia pale. Biblia inasema hivi, kila mtu atatoa hesabu kwa yeye mwenyewe. Unaweza leta hesabu na hukukuwa kaangaje? Banakia kufanyia inventaire na haukukuwa kaangaje? Eske banaweza kia kufanyia inventaire na habakukupatiaka kaneva? Eske banaweza kia sema ulete hesabu na hakuna mibeko? Nikusema kama banakuambia utaletaka hesabu kwa wewe mwenyewe, nikusema uko kudunia, huku kudunia kuko bose quelque part, kuna lengo yenyewe nacho huko kudunia. Sasa hesabu yako Ama muraporo yako utailetaka kulingana na vyenye biliachaka unaletewa kudunia. Na ndakwambia hivi kabla sijajibu, kwa hii dunia uko na miaka michache, 0 à 70, les plus robustes 80. 0 à combien? À 70. Walio na afya njema bateneza miaka ngapi? 80. Donc tukiikala kwanza une minute de silence, angalia kama uko na miaka ngapi, toshako yako. Combien? 0 à 70, 70, 75, les plus robustes 80. Kisha unafaa nini? Ukemee pepo ya mauti, longevité de vie. Ndakwambia tu hivi niseme, mkarti yako muko adesa? Hapana. Mkarti yako muko atrosa? Hapana. Dayere na wasadisi tunamshangaliaka. Donc kwenye tuko naenda ni kupeleka tu nini? Rapport. Donc gisi uko pale uko natengeneza nini? Rapport. Mama, basi siku yenyewe nilifundishaka hii maneno mkanisa, wakaniambia kosa unataka leta esprit de mort. Nikamwambia mwenye aliletaka esprit de mort ni mwenye alisemaka hivi, mumavumbi ulitoka na mumavumbi utafanya nini? Utarudi. Sasa haiko mie njo nililetaka esprit de nini? Esprit de mort. Seulement kuko njia ine zenye zinaweza leta mtu akufe, zenye sitaongea kwa leo. Mimi nataka kurapele tu hii mwili haitaonaka Mungu. La pili, sie imani yetu inaamini hivi. Imani yetu inaamini hivi ya kwamba gisi mulimwona anapanda njo vile mtamonaka akifanya nini? Akirudi. Lakini gisi atarudiaka hakuna hata mwili moya na damu yenye tafaka nini? Na walio hai watafanya nini? Watabadilishwa. Nikisema hakuna mwenye atamonaka niko nakula frite. Sherti wanje toka munini na kisha kutoka mumwili rapport. Unanioire? Kisha kutoka mumwili nini? Ole wa mimba yenye ilitoka na ilitoka mtumbu ya mpagani, yule mtoto amepotea. Un enfant avorté, mtumbu ya mpagani, mtoto amepotea, atenda momoto. Pale mtoto anaenda mbinguni. Rapport iko bien. Aya. Bo, manake ile nitakia ijibu yako kesho ninaona nimeleta swali. Donc mtoto avorté mtumbu ya mpagani, rapport imeharibika, rapport imeharibika. Lakini mtoto avorté mtumbu ya chrétien, oh, mara mtoto ataweza sema merci Seigneur, je sitaona na vita kudunia. Mie nimeingia haraka. Okay, sawa, pale wanasema ni nyuma, lakini kwanza tuelewe hivi, tuko ndani ya mwili kwa muda mchache, na kisha kutoka ndani ya mwili ripoti mara moya inaompewa. Na ndakwambia hivi, cheza na mambo yote, lakini ripoti usicheze nayo. Na sasa kusudi usicheze na ripoti, leo ninakia kukumbusha na kukupa jibu kwa nini uliumbwa duniani. Tusome neno la Mungu. Waefeso sura yake ya kwanza verse yake ya 11 na 12. Usicheze na nini? Na Kosa mali duniani, kosa harusi duniani, kosa gari duniani, lakini ripoti yako ikuwe bora. Sababu Lazaro maskini yenjo alimalizaka vizuri kuliko tajiri aliyekula vizuri na kaenda maliza vibaya. Bahubiri benye banabambiaka seme Lazaro alishindwaka, mie ninatiaka hokistari. Sababu heri mwisho kuliko nini?
Mwanzo.
Kuliko mwanzo. Mtu mmoja akasema hivi, itakusaidia nini kupata vitu vyote vya duniani lakini ripoti na haiko nzuri? Mwache niwaambie hivi, hapa nikisha kufa hawezi niuliza tena kama nilijenga manyumba ngapi.
Hakuna.
Deke ninakufa na konte yangu basione tena signature ya kukia retirer dolari. Deke ninakufa na hii manguo yote yenye nilitafutaka haina valeur. Deke ninakufa, wapendwa, tutafute tu ripoti, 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 ripoti. Heri wafao katika Bwana. Na mwa hii yenye niko nataka bafundisha leo, ninapenda msitumikie Mungu saa benye biko kumsalaba, mtakufa na magharibi mara moja tunakutana na mbinguni. Unaona ule mwizi wa kumsalaba anaingia mbinguni, lakini hata pataka taji la washindi. Unanisikia? Ule mwizi wa kumsalaba anaingia mbinguni, lakini hana taji la utukufu, hana taji la washindi, me iko njo na taji la uzima. Taji la uzima iko nayo, lakini ya washindi hanayo. Na ule mwizi hakuonesha gisi anapenda Mungu. Hakupendaka Mungu. Jamais. Jamais. Mtaisikia pale mbele. Tusome basi neno la Bwana.
Efeso 1:11 na 12 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na ndani yake sisi vile vile tulifanywa urithi,
Na ndani mwake sisi vile vile tulifanywa urithi,
tukichaguliwa tangu zamani sawasawa na kusudi,
tukichaguliwa tangu zamani kulingana na kusudi lake,
anayefanya maneno yote kwa shauri la mapenzi yake,
anayefanya maneno yote kwa shauri ya mapenzi yake,
ili tupate kuwa sifa ya utukufu wake,
ili tupate kuwa sifa ya utukufu wake,
sisi tuliowekea Kristo tumaini letu.
sisi tuliyewekea Kristo tumaini letu. Msingi ya chaguo lake kwa ajili yetu kabla misingi ya dunia iwekwe ni ili tuwe nini? Ili tuwe sifa kwa ajili ya nini? Ya utukufu wake. Nikusema Mungu kwa kuweza kuchagua vyombo kabla ya msingi ya dunia, alijitafutia vyombo ambavyo vitakuwa kwa ajili ya sifa zake. Kwa kusema nini? Actes des Apôtres 17 verset 24 à 25. Kama nilioa mwanamke ni kwa ajili huyu mwanamke kwa kumtazama watu waniheshimu mimi. Mungu alitufanya sisi, Mungu alituumba sisi. Unajua senye banasema kabla ya misingi ya dunia, Biblia inasema ni ili tuwe vyombo kwa kuvipitia Mungu afanye nini? Atukuzwe. Nikisema wewe umeumbwa, umeitwa duniani, umeitwa katika hii ardhi ili kwa kukutazama, ili wanapokuona uwe chanzo ya sifa za Mwenyezi Mungu. Haleluya. Ama ukuwe instrument, mu français vile njo ningesema ukuwe instrument yenye kuipitia ina déclenchaka la gloire de Dieu sur la terre. Yaani mtu anapokuona, mtu anapokuishi, inasababisha Mungu atukuzwe pasipo mambo mengine. Donc uko tu pale chombo sawa, hii bafle ilitengenezewaka ili kuipitia sauti fanye nini? Iende mbali.
Alléluia. Munisomee Actes des Apôtres 17 24 à 25.
Matendo ya Mitume 17 24 na 25, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote vilivyo ndani,
Mungu aliyefanya mbingu na dunia na vyote vilivyo ndani, y compris nani?
na mimi na wewe.
Christophe.
Ndio.
Okay.
Yeye aliye Bwana wa mbingu na dunia
Yeye aliye Bwana wa mbingu na dunia
hakai katika mahekalu yaliyojengwa kwa mikono
hakae katika mahekalu zilizojengwa kwa mikono ya banani?
Ya wanadamu.
Akikala muhekalu inabidi mikono yake ndio iko imefanya nini?
Imejenga.
Ilijenga. Okay, tuendelee.
Wala hatumikiwi na watu.
Hapana. Nisomee tena pale vizuri. Wala hatumikiwi na banani?
Na watu.
Oh, usianje mie ninatumikiaka Mungu kita disa. Mikono yako haitumikie Mungu. Tuendelee.
Kama anahitaji kitu cha chochote.
Sikia, usiseme mie namtumikiaka Mungu comme si Mungu alikuwaka na vide. Alikosaka gisi bamutumikie. Mena ile vide, unaona mtu akienda tafuta mfanyakazi ni kusema alifanya nini? Alishindwa. Mwache niambie ba patron benye biko humu. Habasaidiake mfanyakazi. Lakini mfanyakazi njoo anakusaidiaka.
Nka
Utaniambia niko mfanyakazi yako uko na nisaidia. Sule nitafutaka juli kutu uko na vide. Mena mie nilikia combler vide yako. Mie njo niko nakusaidia. Na unanipa haki yangu. Na ndio maana Biblia inasema salaire haiko grâce. Lakini salaire ni mérite.
3.
Munisikie wa nyewe wenye mko na bale mberi kule. Oh, unikala hapa niko nakusaidia hauonaki. Ah, na kweli siwezeona, juu mie njo niko nakusaidia. Sulizalazala kisha ukashindwa kuchunga. Mena il faut utafute wa kukubebea mtoto entre mie na wewe na niko nasaidia mwingine. Na ndio maana una haki ya kunibembeleza juu nikienda vyote vinashimama.
Ah, quelle révélation.
Sasa wapendwa, haleluya. Mnajua Biblia inasema mtajua kweli na kweli tawacha nini? Tawacha huru. Niwape mfano, si niko na dispensaire. Niko hapa juu niko na wafanyakazi. Habangelikuwako kama niko hayo. Nikusema hapo njo biko na nisaidia, mie siko na basaidia. Sasa Mungu hakwake vile. Donc Mungu hatuangaje juu iko na vide. Jamais. Tuendeleshe usomi. No, mtoshe ujinga. Oh, niko na kuuzia, hauko naona vyote. Acha niende utaona vide. Tuendelee.
Wala hatumikiwe na watu,
Wala hatumikiwe na watu
kama anahitaji kitu chochote,
comme si anahitaji kitu yoyote,
kwa sababu yeye mwenyewe,
kwa sababu yeye mwenyewe
anawapa wote uzima,
anawapa wote nini?
Uzima na pumuzi na vitu vyote.
Uzima na pumzi Na vitu. Seigneur anawapa watu wote nini? Tuanzie pale yulu. Anawapa watu wote nini?
Uzima.
Akikuima uzima wewe utafanya nini?
Haukwaho.
Tuseme kwanza kweli. Akikuima uzima weye uko na nini?
Hauna chochote.
Hata ukuwe na bagarde du corps senya alisasema uzima imurudieko. Banarevaka tu hivi. Yenye iliacha na bagra docteur unasikia sasa Ebola babeba.
Ndio.
Hapo njo biko natufundisha mesure barrière, lakini yeye anaishindwa hako.
Tena mtu wangu.
Mnajua ni kwa nini? Siku yake ilifika. Mungu akasinya akasema kuya malgré science. Unasikia se tusapoteza mtu kabambi. Ni mtu kabambi mumacho ya watu, lakini mbele ya Mungu yeye hajali yale.
Donc wapendwa, mwache niwaambie hivi. Unaona gisi uko pale, mwache niwaambie hivi, ava tuendelee. Gisi uko pale, kavalere yako nile pumuzi. Siku mwane saka kwa msaldope Kitatumba, ile siku nilitokaka na huzuni kali. Mama moya iliombaka azale akakufia kitanda maternité. Senya alikufaka mtoto na hayatoka, tulikuwa obligé il faut kukokota mtoto, yeye na mtoto bakakufa. Sasa damu iko na vuya, damu iko na vuya. Mnajua banganga bote basogopa, nikavala 4 gants, niko na kamata vikoto nina mwingiza vyamu. Nikaambia kabanganga hivi, mnajua yenye nacha tuko na ingiza ingiza muyu vikoto, pumzi valeur yakisafanya nini isaenda. Ndio maana kwa isaha tuko namfanya gisi tunataka. Ukikosa hata na kuenea msanduku batavunja mifupa mshoka. Donc hauna tena nini? Hauna mbuzi kikufa hapa naona kufa, watu wanaweza kimbilia mbuzi. Wewe unakufa na mbuzi nakufa, watu wanakimbilia nini? Wanakimbilia mbuzi, wewe wanaenda kutafutia wenyewe watakia kutosha pale. Kwa kusema kisha Mungu anasema comme si mie niko na vide, sina wa kunitumikia, ndio maana huko nasema niko natumikia Mungu, comme si mie ninatumikiwaka na mikono ya wanadamu. Hapana, lakini ni mimi ninayepana nini? Uzima, ninapana pumzi. Mnajua niliposoma kitabu moja kinasema imbwa iliyo hai inashinda simba iliyofariki. Ulisoma ile mwandiko? Imbwa iliyo hai inashinda simba iliyofanya nini? Kwa maana imbwa ingali na pumzi kuna tumaini, lakini simba ambayo imefariki hakuna tena nini. Niliambiaka watu hivi nikasema nikikosa watoto duniani, ndio vile nikabambia na niko nashuhudia oro na najua ke ndazalaka tu bade, mie ndazalaka tu bade, lakini nikabambia hivi, nikikosa watoto duniani wa kimwili ndatumikia Mungu, ananipa puissance ya kufufua wafu. Msikie conclusion. Ili nikufake batu na biko napigania mwili yangu, nikufe na biko na nikamatishi. Juna banajua nikikufa na iko pembeni yangu, upako iliyo juu yangu itaenda juu yake. Lakini ukuwe na madiplome na madiplome, unakufaka na biko na kuogopa se hatujue kama alienda kuzimu, mapepo yake siniendremo. Aya, nikisema aliyetumikia Mungu, aliyetumikishwa na Mungu iko na valeur ya madiplome emilio kudunia, sababu yeye anaweza impacte maisha ya walio hai, lakini aliyetumika katika ulimwengu hii akakuwa na marenome zote banamkimbiaka. Eske unajua ke mifupa ya mtu wa Mungu ilifufuaka mtu? Mwache nibape exemple. Mwenye alifungulaka Fepako Nzambe Malamu Edine na Bala, siku yenye alikufaka, banasema hivi, siku yenye alikufaka tuku kufa yake d'abord senya alingiaka mu hôpital, hôpital yote ikatingizika na bagonjwa bote bakapona. Banganga bakasema mwenye amefika haiko mtu kawaida. Unaona valeur ya upako. Sasa siku yenye alikufa mu morgue na hakuna place, Baba mwivi akasema maiti ya mtoto wangu njoo yenye ikose place, lakini ya huyu mtu wa Mungu ipate place. Deke balikuwa kanatosha maiti mumorgue ikafufuka na huyu akaingia mu place ya ule. Ni kusema attention, upako inaenda na mtu paka kwenye makaburi. Na ndiyo maana mimi ninaamini hivi, nikikosa watoto duniani ndakuwa na upako ya kuita wafu. Na pale nitakuwa na watu pembeni yangu wenye batanitumikia paka kufa. Siweze kufa sawa nzi, jamais. Faut nikufe avec honneur. Na nasemaka hivi, maiti yangu hata na chef de quartier hataweza kuigusako. Nasikia mnakosa kama nasema nini. Sasa tunaendelesha usomi. Hii ndio imani ninayo. Na mniangalie tu. Kila mtu aandike date ya leo. Asema huyu mhubiri alisemaka hivi, muangalie. Ndatokaka na Butembo na Usanja shindwa kufika kwenye niko.
Na mena juu.
Donc kusudi ufike kwenye niko takuombaka muda mrefu. Ile ndio imani na ndio Mungu amenitia. Ila niko mwenye banaita le faible commencement.
Ndio.
Dieu ne néglige pas le faible commencement. Na hiki kitu ninakiamini, kuna muda Mungu anaenda leta vitu. Sasa Biblia inasema ionekane comme si nilikosa wa kunitumikia, ijapokuwa mimi Mungu situmikiwe na mikono ya wanani? Ya wanadamu, kwa maana ni mimi. Mnaona jinsi ninashimama hapa ni sababu kuna pumzi ndani mwangu. Kama ninashimama hapa ni sababu kuna uzima ndani mwangu. Tuendeleshe usomi.
Anasema yeye, 25. Anasema huyu Mungu wala hatumikiwi na watu,
Wala hatumikiwi na watu
kama anahitaji kitu chochote,
kama anahitaji kitu chochote,
kwa sababu yeye mwenyewe anawapa wote,
kwa maana yeye mwenyewe anawapa wote.
Uzima,
Jambo la kwanza uzima, jambo la pili pumzi,
de pumuzi, trois vitu vyote.
tatu acha nikwambie, na ile mikoyo yenye ulikoyola leo asubuhi akikuimayo eske unajua ke meme hii mai ya mulicho licho lyote linakuwa nalikuwa mohemai hikikosekana manake licho na halitafaa hivi. Sasa vile vyote Mungu ndio alifanya nini?
Alitupavyo.
Kisha we kutumikia Mungu iko nguvu, alikwambia natumikiwaka. Tuendeleshe usomi.
Tunda ku 26 pa
Ndio.
26. Anasema naye alifanya kila taifa la watu,
Naye alifanya kila taifa la watu
kuwa damu moja,
kuwa damu moja,
wakae juu ya uso wa dunia yote,
wakae juu ya uso wa dunia yote.
Akaandika nyakati,
Akaandika nyakati aliyeamuru tangu.
alizoamuru tangu zamani,
Ninatabiri juu yako nyakati alizoandika tangu misingi ya dunia zitimilike. Usifariki mbele ya zile nyakati dans le nom de Jésus.
Jésus.
Maintenant umejua kwamba nyakati ni za Mungu. Umejua kwamba muda ni ya nani? Ni ya Mungu. Umejua kwamba napana pumzi ninakumbuka ana na ishia pale, mtu wa Mungu. Ishia pale, mwenye anapenda kuendelea kusoma ataendelea kusoma. Ana naimba anasema hivi, ninaabudu Mungu mwenye amefunga kinywa maadui zangu, yeye anayepana pumzi na yeye anayeua. Oh. Je, Mungu wa upendo anaweza ua? Ndiyo, anaua. Hamkusoma kwamba anaumiza tena anaponya? Ule haiko ule Mungu mwenyewe uko naamini, ni ule mwenyewe ninaamini. Na ndiyo maana nakwambia hivi, franchement unaweza piga chakula, inaomba Mungu akupe apeti. Unaweza uza kitanda, inaomba Mungu akupe usingizi.
Unaweza zala watoto, Mungu awapatie comportement ya mzuri. Unaweza oa, Mungu apatie mke wako utulivu. Unayeolewa ninasema hivi, hakuna kenye ni akili yako. Unaweza pata diplome, Mungu alete kazi. Unaweza pata pesa, Mungu akupe afya ya kukula kule pesa. Donc yote inatoka wapi?
Kwake.
Inatoka mbinguni. Sasa kwa ajili ya hiyo, Wakorinto wa kwanza sura yake ya 10 mstari wake wa 31 inasema hivi. Mnaona kwa nini nitumikie Mungu? Ni kusudi nijibie tu kwa kusudi ya uumbaji wangu duniani. Asingelinipa pumzi kama siko hivi. Asingelinipa chochote kama siko hivi. Ndiyo maana sasa mimi ninaingia kutumika juu ninaamini niko chombo tu, lakini yeye hakukosewa na lolote. Eske hizi jibu mbili nikishia tana hapa hatutashimama tutumike? Juu wewe ukinyamaza, sikia, wewe ukikosa kutenda atatumia mawe. Eske mnajua gisi anaitaka na Nebukadnezar ama mtumishi wake? Ati Nebukadnezar ni mtumishi wangu. Mungu anatumikisha na mapepo. Mungu anatumikishaka na mapepo. Mungu anatumikishaka na punda. Inexhorte mtu anaokoka. Kwebadi. Kisha ule wewe tu natasema ha viko ngufu, viko ngufu wapi? Tusome neno la Bwana.
1 Corinthiens 10:31.
Ndiyo.
Anasema hivi: basi kama mukikula,
Basi wewe mwenyewe umejua kwamba vyote vinatoka kwa Mungu. Sasa ninakuonya hivi. Basi kama ukikula,
au mukikunywa,
basi kama ukikunywa,
au mukifanya neno gani,
ama mukifanya neno lolote,
fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Ambuchi
Ambutukole byosi omolokengero mwame mukulu.
Kwa ajili ya utukufu. Nisome kwa ajili.
Anasema basi kama mukikula,
Basi kama mkikula msipite wa Galatia.
Au mukikunywa.
Mnasikia sasa nasema usipite wa Galatia. Mumesikia kama pale natasema nini?
Ulafi.
Ah, okay. Ukikula usipite wa Galatia, ukikunywa usipite wa Galatia, na mkiwa mutafanya jambo lolote. Ninataka jimakie ni jambo lolote. Ninataka vala pandalo ni jambo lolote. Ninataka shona bluse ni jambo lolote. Ninataka lala ni jambo lolote. Ninataka tembea ni jambo lolote. Ninataka lima ni jambo lolote. Nilifanye kwa nini?
Kwa utukufu wa Mungu.
Sasa mwache niwaexhorte kidogo. Kama unafika kube maneke balisa bivalisha piko nafaa publicité. Angalia chimaneke yenyewe. Normalement chile deja chinakuwa na ni mtu we. Angalia eske mulu lunguo nikiluvala ni kwa ajili ya utukufu ya Mungu. Banakuonesha modeli ya blues. Unaangalia eske kipita pa chini aliziba lemwa linakuwa ndani na lingine nje. Eske ni kwa utukufu wa Mungu? Juba anasema kwa jambo lolote. Ninataka fanya urafiki. Ndiyo, urafiki. Eske mipaka ya umungu iko ndani? Ninataka kula nisivuke wa nani? Wa Galatia. Na ndiyo maana nilisema jana, kama unataka kula kwa utukufu wa Mungu, usiombee na waliokosewa. Mungu ukumbuke na waliokosa, waliolala njala, uwasaidie, wabariki kesho. Kwa utukufu wa Mungu kamata sehemu, pelekea wanaokosewa. Nikisema vitu vyote tunavyo, Mungu anahitaji viwe kwa ajili ya utukufu wake. Nimeuza gari, asante, lakini gari ni kwa ajili ya utukufu ya nani?
Mungu anakupa urembo, asante, lakini ni urembo kwa ajili ya utukufu. Mungu anakupa nguvu, asante, lakini ni nguvu kwa ajili ya utukufu ya nani? Mungu anakupa pumuzi, ni kwa ajili ya nini? Ya utukufu wake. Mungu anakupa uhai, ni kwa ajili ya nini? Unaona mapema. Mhubiri moya ni babangu akataka ingia makosa mukanisa, ni babangu akaingia makosa mukanisa, nikamkorije immédiatement mbele ya watu. Anahubiri nini? Wewe mwenyewe unaweza sema ninashukuru juu nililamuka, sina mambuzi zililamuka. Nikashimama nikamwambia papa, hapana, mie sikulamuka sawa mbuzi, na yote nitakayoifanya pamoja na Mungu ni wakati nimepewa nafasi. Na ndio maana Biblia inasema ukipewa nafasi ya kutenda mema fanya nini? Ni kusema unaweza kosa na nafasi ya kufanya nini? Ya kutenda mema. Babangu watu wakaniangalia wakasema, ah, finalement Christophe hasiporta erreur. So sisi itika uniambie ke kulamuka ni kawaida. Hapana. Hapa Biblia inasema Mungu ndiye anapana pumuzi. Unajua hata na wapagani Mungu anawapea pumzi ni ili wafikie toba. Sasa wewe ucheze na pumzi na uzima. Sikia mpendwa, hautumikie Mungu, lakini Mungu anatumikishaka vyenye yeye aliumbaka. Sasa wewe kutumika ni katika lengo ya kujibia ku objectif ya Mungu ya kukuacha kudunia. Unasema se comme Mungu meniacha kudunia, nina profiter de cette occasion kufanya quelque chose pour ta gloire. Sikia, mnanisikia vizuri? Ambia moyo yako, mumuda yenye nanibakilia ndafanya nécessaire. Mumaisha muko yenye banaitaka nécessaire na important. Le nécessaire et l'important. Sijui mkiswahili ndasema namna gani, mnisaidie. Le nécessaire et l'important. Sasa usitokake mwa hii dunia na haukufaka cha damani. Vyote ni vizuri, lakini kia damani jua lengo yenyewe liachaka Mungu anaku uko huku uko kazi ya mikono ya Mungu. Metena gisi uko kazi ya mikono ya Mungu. Biblia inasema Israeli mumekuwa kama udongo ambayo iko katika mikono ya nani? Ya mfinyanzi. Sasa ndauliza, mfinyanzi anatengeneza chimuka, kisha kisa chitengeneza anachitia kumoto, anapiga amo mahole, chimuka chinamwambia nisingelikuwa hapa haungelekula. Unasikia ile swali? Anatengeneza chimuka, anapiga amo mahole, kisha chinamwambia nisingelikuwa hapa ungelifanya nini? Na sasa na mie nisingelikutengeneza, eske ungelikuwa na usamani? D'ailleurs mie njoni naacha, unajua ke banakupigia kama munowire kwe mie njoni naacha banakuita mo chimuka. Na ndiyo maana bayenga banasema mkinande omwenge akabatso muti nerina uliao. Nikisema nini? Alichonga kisicho na usamani mbele za watu, alipokipea usamani ndipo akakiujisha. Na ndiyo maana nawenda kuambia ulikuwa kaeforme et vide, ulikuwa hauna umbo, ulikuwa hauna usamani. Mungu anapokutengeneza kisha anakutumia mena unanja na Mungu na sanja tuchokeshe.
Chimuka
Iyo chimuka eh. Unasahau kisi hata bakikutuda mara moja unafanya nini? Ay, ay, ay. Oh Seigneur Jésus. Jésus. Que Dieu nous fasse grâce. Ndio maana mtu mmoja, mhubiri mmoja alipita katika hii mji akasema hivi, ninaamini Butembo après miaka 40 pesa zitatoka mumuji wa Butembo. Anasema yenye taacha pesa zinatoka muji wa Butembo, pesa za muji wa Butembo hazisaidie kazi ya Mungu na lolote.
Lakini watu wa Butembo wanapendaka tu kuonesha ke kazi ya Mungu tuko bakuombaomba. Ninawapa mfano na ninashuka juu tunamalizaka 9h. Kesho tukutanane tena. Kesho jeudi tukutanane. Naleta jibu la tatu jeudi. Leo nimeleta jibu la ngapi? La pili. Kesho jeudi naleta ya tatu. Hapa Mwafrika, milliardaire wa kwanza Mwafrika ni musulman. Milliardaire wa kwanza Mwafrika ni musulman. Lakini ndabambia kama alikuwa ka milliardaire namna gani. Alikuwa ka milliardaire parce que alishimamaka mwavyo akashimamia mtu wa Mungu. Na ule mtu wa Mungu problème ilikuwa kanini? Alikuwa kana mechelewa. Was born. Balikuwa bamechelewa. Akafika kwa aviation bakamwambia, kome balikuwa namjua na heshima yake. Bakasema kama utaingia mwavyo uombe mtu nafasi mwenye atakupatia nayo, unaenda pale komsa uende ubiri kwenye unaenda. Akaingia, bakafika wa kwanza alikuwa kama Kristo, akamtukana. Mwenye alikuwa pembeni alikuwa musulman. Akasema basi mtu wa Mungu uende kwa nafasi yangu, mie ndaenda kesho. Senya alishimamaka kukiti, akamwambia hivi, gisi unashimama kukiti na gisi unapiga magoti, Mungu akushimamishi na dunia yote kupigie magoti. Ile ndio inamfanya le premier milliardaire. Milliardaire akifika Butembo, arme yote na polisi yote netenda mchunga. Milliardaire haingiake mugine, watu banasahau. Yeye akiingia kwa aéroport banatiaka tapis rouge. Iko na même valeur que le président. Juu yeye akipenda crise inaweza ingia mudunia. Na yeye akipenda crise inaweza ishi. Bale ba Bill Gates bakipenda mudunia banezingiza mo magonjwa. Banakuwaka na basaka kwa na neno la mwisho kudunia. Juu Biblia inasema l'argent répond à tout. Pesa inajibia kwa yote. Lakini yenye ilimfanyaka vile ni kujua usamani ya mwenye anataka ingia mwavyo. Mwacha nibambie mbele ya kazi ya Mungu usijikamate muyuai. Na ukisikia watu biko nasema ku kazi ya Mungu tia kufuli kukinywa. Sikiliza tu, lakini wewe usifanye nini? Usiseme. Mungu anapana uzima, anapana pumzi, tufanye yote kwa ajili ya utukufu. Mungu anakupatia pesa. Chapitre 1, d'abord Dieu. Riche pour Dieu. Hii phrase yenye nimesema iko biblique. Riche pour Dieu. Iko chini ya pale kwenye tajiri alisemaka ndabomola ukuta, ndabomola na hii, ndabomola na hii. Usiku bakakia mwambia, tajiri, kuko tu kitu kimoya ulisahau. Haukusema Mungu akitaka kesho ndabomola hii ukuta. Lakini ulikuwa unasema ntabomola juu niko na pesa, ntajenga juu niko na pesa, ntaambia nafsi yangu kula, nafanya nini? Furahi kwa yote ambayo usafa nini? Nani alikuambia akili yako njili kupa pesa? Nani alikuambia nguvu yako njina kulamushaka? Sasa hautalamuka. Unasikia? Sasa hautafanya nini? Alilamukaka nangali na uwezo wa kubomola ukuta. Alilamukaka nangali na uwezo wa kujenga tena ingine gala. Watu wengine bwana njobe konanja amepangia gisi amekufa leo pale, sunajua tuko bakatri gisi tulizaliwaka. Gisi tulizaliwa utakamata ya mutiri na mienda kamata ya kangote na bibi yake tumfukuze. Juu ya nini? Alisawaka kusema Mungu kitaka kesho tafanya hivi. Na sasa Biblia inasema kwa ajili ya hiyo soyez riches pour Dieu.
Juu ya ile mkuwe matajiri kwa ajili ya Mungu. Ndakwambia hivi, ishi kwa ajili ya Mungu, pumua kwa ajili ya Mungu, vaa kwa ajili ya Mungu, cheka kwa ajili ya Mungu, sikiliza kwa ajili ya Mungu, tembea kwa ajili ya Mungu, lala kwa ajili ya Mungu, na Mungu akupee ile maisha katika jina la Yesu Kristo. Eske unaweza sema neno kwa Mungu ya kwamba Mungu, nimesikia lengo lako la kuacha niko hapa, na nakwambia kila chombo yenye takubali ke inatumiwa, Mungu ataipatia valeur. Please iko natumiwa, please inaongezewa udamani. Please unakubali kufanya kile kenye kiliachaka unaumbwa, please unaongezewa nini? Udamu. Eske unajua ke kuko mtu mwenye atakufaka niko na regrete kukufia mzambi, lakini apate neema ya kuokolewa wapi? Kitabu cha Isaya kinasema hivi, bakalia bakasema mavuno imefika, lakini mbona hatuokolewe? Mavuno imefika, lakini hatufanye nini? Hatuokolewe. Kwa nini? Hakuna wa kuwasaidia kuokolewa. Oro mavuno ni tayari, lakini wafanyakazi ni wanani? Ni wachache. Sasa maombi yangu na weye mwa hii 5 minutes tunaisoma Mwezayi 62 verset 5. Inasema hivi. 62 verset 5. Wafanyakazi, shalom.
Shalom.
Lakini Mungu anawatumia nyie, hamkie msaidia.
Pale kuna kwa nguvu.
Nyie hamfanye nini? Hakosewe na lolote. Lakini gisi alikupa pumzi, akakupa lolote, akakupa na uhai. Fanya nini? Shimama. Esaïe 62:5.
Maana kama vile vijana
Maana kama vile vijana
wanavyooa mabikira,
wanaooa mabikira,
ndivyo wana wako watakuoa wewe.
ndiyo vile wana wako watakuoa wewe.
Na kama vile bwana harusi
Na kama vile bwana harusi
anavyofurahia bibi harusi,
anayefurahia bwana harusi,
ndivyo Mungu atakufurahia wewe.
ndivyo Mungu hii Kiswahili nasema modifie kadogo.
Tuseme mwefrasia humu.
Musome mu français Louis Segond. Na ile Kiswahili nayo inasema nini? Batusome kwanza mu ile Louis Segond. Kuko kakitu mwa hivi.
Sebo tutushakufa mamacho bataya meswabirikwa 62:5.
62.
Anasema maana kama kijana mwanamume
Maana kama kijana mwanaume
amuoavyo msichana, ndivyo aliyekujenga atakayokuwa mume wako. Tuanje tena. Maana kama kijana mwanamume amuoavyo msichana, ndivyo aliyekujenga atakavyokuwa mume wako.
Bon, mwache nasoma mwa français yangu, utakuwa na nitafsiri. Comme un jeune homme
Kwa gisi kijana mwanaume
devient l'époux d'une vierge,
anakuwa mume wa mbikira,
ainsi tes fils deviendront pour toi comme des époux.
ndivyo wana wako watakuwa wako kama vile waume.
Et comme la fiancée fait la joie de son fiancé,
Na kama vile mchumba anafanya raha ya mchumba wake,
ainsi tu feras la joie de ton créateur.
na ndivyo utakavyofanya furaha ya muumba wako.
Amone gisi inakuwa tofauti na hii yenye uko na nini. Fiancé mwenye banaongea hapa ni Mungu, na huyu bikira ni Israeli. Sasa Biblia inasema wakati ambapo huyu fiancé anaoa bikira, hawa wawili banakuwa na tabia moya. Mwingine anafanya kwa kumpendeza mwingine na mwingine anatenda kwa kumpendeza mwingine. Haleluya. Ndakwambia hivi, depuis que Mungu alikununulia kwa damu ya Kristo, anafanyaka yote kwa kukupendeza.
Ndio maana Biblia inasema tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Mkiswahili
Yote yanafanya kazi kwa wale wanaompenda Mungu.
Yote ni njema kwa wote wanaompenda Mungu.
Mungu.
Sasa nitakwambia hivi, de ton retour, comme Dieu il fait tout juu ya kupendeza, na we ufanye yote kwa ajili ya kufanya nini? Ya kumpendeza. Na pale sasa tutaingia mara moja mjibu la tatu, tutamtumikia Mungu sababu ya amri ambayo inasema utampenda Bwana Mungu wako. Muni compléter. Utapenda Bwana Mungu mara moja tunasema hivi, utapenda fiancé wako 1 2
Kwa moyo wako wote,
Ha? Mupa compléter badi mzuri. Utapenda fiancé wako 1 2
kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote.
3 Vinakuwa vingapi? Moyo.
Akili, nguvu.
Sasa mnaweza jua nini alihitajiki bibi tatu vimupende? Moyo, akili na nguvu. Tuonane kesho rendezvous.